Bodi mpya ya sita ya maji bonde la WAMI RUVU iliyoteuliwa na Waziri wa Maji Jumaa Aweso imeahidi kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha wanalinda na kutunza rasilimali za maji, hali itakayochangia upatikanaji wa uhakika wa maji katika maeneo mbalimbali nchini. Hayo yamebainishwa mkoani Morogoro katika ufunguzi wa mafunzo ya awali kwa wajumbe wapya wa bodi hiyo. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Leo tumekutanishwa hapa kama wajumbe wa bodi ili kuweza kupata mafunzo yanayohusiana na bodi hii. Tuko hapa kujifunza, lakini tuko hapa kutekeleza majukumu ambayo tutakuwa tumekasimiwa. Hivyo taomba tu ushirikiano na viongozi na wafanyakazi na kusimamia sheria zinazolinda mabonde. Kwa kweli, kwa sababu sijaanza, ila ni kwamba tutatekeleza wajibu wetu. Kama mambo ya kuhamasisha, tutahamasisha, kusimamia, tutasimamia, na kikubwa ni kwamba tutatekeleza wajibu wetu kadri inavyopaswa, tukifuata sheria, taratibu zinazohusu mabonde.
Katika siku hii ya leo tumefungua mafunzo ya bodi ya sita iliyoteuliwa na Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Katika mabodi za maji za mabonde, jukumu lao kubwa huwa ni kuhakikisha usimamizi na uendelevu wa majukumu ya taasisi, hasa ikizingatia malengo makuu ya serikali. Vyanzo vyetu vya maji vinahitajika vitunzwe na kusimamiwa na viwe endelevu kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho, na kuhakikisha kwamba tija na malengo ya kiuchumi ya kiserikali yanatimia. Kwa mafunzo haya ni mafunzo ya awali ambayo yatakuwa ya siku 3, na katika mafunzo haya yatawapa wajumbe wapya namna ya utekelezaji wa majukumu yao. Wameaminiwa na waziri wetu wa maji, na naamini katika utendaji wao wa kazi kutakuwepo na uadilifu na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya taasisi.